Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako, lakini hapa hapa ndani ya Extra Online TV unaweza kutoa comments zako, au kwa Kiswahili tunasema maoni yako kwa ajili au mtazamo wako kwa ajili ya kutujuza nini kifanyike na ni ripoti gani ambayo unaona wewe inaweza kukufanya uwe bora zaidi wakati unaitazama. Lakini mshambuliaji Fiston Abdulrazak ni kama ameanza kuaga Jangwani baada ya kuweka bayana kwamba hataendelea tena na Yanga mara baada ya mkataba wake wa miezi 6 kumalizika, huku akijipigia debe Azam FC akisema ndio timu anayoipa nafasi kama ataamua kusalia nchini. Fiston alitua Yanga katika dirisha dogo la msimu huu, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango kwa kile kinachoelezwa ushindani wa namba kikosini, huku akiwa amefungia timu hiyo bao moja tu katika ligi kuu bara iliyopo kingoni ikisaliwa na michezo mitano upande wa Yanga. Akizungumza na Extra Online TV katika mahojiano maalum, Fiston amesema kwa sasa hafikiri kubaki Yanga hata kama akitakiwa kuongeza mkataba kwa sababu ya mambo aliyokutana nayo Jangwani tangu alipojiunga nayo akitokea Esperance ya Tunisia. "Nilikuja Yanga kucheza soka, sio kutembea. Mkataba wangu ulikuwa mfupi kwani nilitaka kuyaona mazingira kwanza, lakini kwa muda niliocheza sihitaji tena kuongeza mkataba, alisema Fiston wakati akizungumza na Extra Online TV. Mimi ni mchezaji, kazi yangu kucheza mpira. Sasa inapotokea mtu akanifanya nisicheze kwa mapenzi yake, siwezi kuvumilia maisha haya. Nasema sitoweza kuongeza mkataba tena katika klabu ya Yanga. Hii inaonyesha ni jinsi gani kuna mambo yalikuwa yanaendelea katika kikosi hicho cha Yanga hakufurahishwa nacho. Katika timu kubwa zilizopo bara, yaani Simba Sport Club, Yanga pamoja na Azam, amebaini ni Azam pekee ndio inayoendeshwa kisasa kuliko timu zingine, yaani akiwa na maana kuliko Yanga pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Azam ni timu haswa kwa jinsi ambavyo inaishi na wachezaji wao. Binafsi napenda sana, lakini Yanga sio hivyo. Ikitokea na baki Tanzania, labda Azam tu ndio ninaweza kuikubalia kubaki Tanzania, lakini sio timu zingine. Anaendelea kusisitiza sio timu zingine ambazo anaweza kubaki nazo tofauti na Yanga. Kendrick Kaze ndiye aliyenishawishi kuja kuichezea Yanga, na kwa heshima yake nikaamua kuja nione, na bora nilisaini muda mchache. Sikuwa na habari kabisa za kucheza Afrika Mashariki, ila bahati mbaya wakati nakuja Kaze akaondoka, jambo nililo ona kwamba sio sahihi, au japo nilijiamini na kubaki hadi hii leo katika klabu ya Yanga. Haya ni maneno ya kwake Fiston Abdulrazak baada ya kuonekana kwamba mkataba wake unaelekea kuisha kabisa katika timu hiyo ambao ulikuwa ni mkataba wa miezi 6, huku akiendelea kuonesha kwamba kuna vitu ambavyo Yanga wanavifanya hakupendezwa nazo katika nyakati zote yupo katika kikosi hicho. Tuandikie maoni yako. Je, Fiston anaweza kubaki Afrika kwa ajili ya kucheza na au kuchukua namba katika kikosi cha Azam FC? Basi wewe hapo unaweza kutoa maoni yako, mimi naweza kupita nao muda wote wakati wowote kuhusiana na hili. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, niandikie maoni yako pia huko, naweza kusoma muda wote wakati wowote. Cha msingi, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana, endelea kuturahani Extra Online TV.